Na tumeshaona mpango kakati wa Yanga, wameweza kutempa na refari, na refari amekuwa ni sehemu ya familia ya Yanga. Yaani leo ukiangalia mechi ya leo ni kwamba Yanga Afrika walikuwa wachezaji 13 uwanjani, wachezaji 13 uwanjani, maana yake wachezaji 11 na refari wa katikati na lazimeni wa kulia. Maana yake hawa jamaa dakika 67 wamepata goli kabisa, goli ambalo ni halali, lakini refari ameshindwa kuamua kama ni goli. Maana yake Yanga kabeba dhahiri, hizi alama tatu zilikuwa goli halali kabisa, wamenyimwa hawa FAR Rabat kutoka pale nchini Morocco.
Kwa hiyo lile goli ni halali.
Alafu pia ukiangalia maamuzi mengi ambayo alikuwa anafanya refari, alikuwa na favor ya Yanga Afrika, maana yake refari amepokelewa vizuri. Tunashukuru kwamba refari kapokelewa vizuri na viongozi wa Yanga na leo wamepata alama tatu. Lakini kimsingi kwamba michezo hii itakuja kwa kosti huko mbeleni, kwa sababu haiwasaidii chochote. Waache mpira uchezwe, mpira watu washinde kwa haki. Hivi leo hii mechi kama hii hapa unaweza kusema kwamba Yanga kashinda? Yanga ameshinda kwa papatu papatu. Ushindi wa mchongo huu. Unaona refari pale kabisa, kuna mchezaji ameotea, kuna sehemu ya kuotea, refari hapulizi. Hawa jamaa wakiwa na eneo sahihi, refari anapuliza ambalo ni offside. Unaona vizuri? Goli lao walilopata ni goli clear, goli kabisa, goli la wazi, lakini refari amelikataa. Mpaka benchi la fundi la FAR Rabat linamwambia refari, bwana kaangalia VAR. Bahati mbaya hii group stage haina VAR. Ingekuwa na VAR maana yake ile ilikuwa ni goli clear. Refari amekauzu kabisa, amekaza macho kabisa, anaamuru ni goli. Goli haramu kabisa ambalo amelikataa goli la FAR Rabat. Unaona vizuri? Kwa maana yake Yanga leo walikuwa ni timu ya kawaida na wamekutana na timu ya kawaida, au sio? Walipaswa leo kutoa draw au jamaa kushinda. Lakini kwa sababu refari hakuwa sehemu ya mchezo, ndio maana wanapata alama tatu. Unaona vizuri?
Dokta, ni kama Young Africans nao wameshakuwa wakubwa sasa kimataifa.
Ukubwa wao ni kucheza na marefari, yani viongozi wameanza kutempa na marefari. Unaona vizuri? Ndio maana refari, unaona hapa refari leo alikuwa mkali sana kwa wachezaji wa FAR Rabat. Anawafokea, manake anawafanyia psychological torturing. Anawatoa mchezoni. Wewe refari umekuwa sehemu ya kufokea wachezaji kweli? Refari unawafokea wachezaji wa FAR Rabat. Unawafokeaje sasa refari? Manake refari wa mchongo kazi yake kufokea wachezaji ili awatoe kwa mchezoni. Mwisho wa siku wameshindwa kutimiza majukumu yao. Unaona vizuri? Hii mechi irudiwe, hii mechi. Hii mechi irudiwe.
Walifanyiwa kule South Africa na Mamelodi.
Mechi rudiwe hapa hapa.
Nasema hii mechi irudiwe.
Pengine kuna namna wamelipiza.
Sio mechi halali kabisa ambayo Yanga pesa kusibu.
Dokta, ukiangalia performance ya Young Africans unamuona anatoboa.
Yanga atoboa ndio wapi? Akaibisha taifa. Kundi lake ni jepesi, niliwaambia Yanga ndo timu pekee ambayo imepangwa kwenye kundi jepesi kuliko timu yote hapa Tanzania. Yeye ndio kidogo anakaa nafuu na kaufadhali. Lakini pamoja na panga kundi jepesi, lakini hawezi kutoboa. Nyie si mmeona Dube na golikipa anakosa goli ambayo hata mke wangu mimi anafunga. Ile goli kimpa mke wangu wallahi nakwambia, wallahi haki ya Mungu anafunga mke wangu. Lakini yeye mwenyewe kakosa, yuko peke yake. Anakosa. Unaona vizuri?
Dr. Mo, kama da Young Africans dakika 45 tu za kwanza wamefanikiwa kutengeneza nafasi tano za wazi, si ndio? Eh? Na ukiangalia overall performance ya dakika 90, da Young Africans wametengeneza nafasi nyingi kuliko AS FAR Rabat. Huoni huu ushindi walistahili da Young Africans?
Hawakustahili kushinda kwa sababu okay, nafasi wametengeneza tano, wamefunga goli ngapi?
Hawajafunga goli kwenye kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili imetengenezwa nafasi, wameshinda.
Wametengeneza nafasi tano right, lakini wamefunga magoli mangapi?
Wameshinda goli moja.
Goli moja ambalo FAR Rabat kalipata, refari kakataa.
Ushindi wa goli moja ni pointi 3, ni ushindi.
Lakini refari alikuwa sehemu ya mchezo, ndio maana FAR Rabat kafungwa. Umeelewa? Sio tatizo kutengeneza nafasi nyingi. Timu bora ni ile ambayo inatengeneza nafasi nyingi na kuzitumia hizo nafasi kuziconvert kwenda kwenye magoli. Ulitarajia uniambie Yanga ametengeneza nafasi tano ameshinda mabao matano. Au katengeneza nafasi tano kashinda bao 4. Wewe umetengeneza nafasi nyingi kafunga bao moja, maana yake alikuwa amezidiwa. Unaelewa vizuri? Yanga ni timu ya kawaida. Kwenye CAF Champions League haina nafasi ya kusogea mbele. Mimi nawaambieni, nawaahidi nyote hapa waandishi habari, Yanga Afrika akitoboa kule kundi, njooni mchukue milioni moja moja kila mmoja.
Ya ukweli hayo.
Arudia hapo.
Naahidi Yanga akitoboa kule ile group, njooni mchukue milioni moja moja kila mtu. Yaani kila mmoja afuate milioni moja moja. Hana uwezo kutoboa.
Wanasema pointi 3 za awali, yani mechi ya kwanza Young Africans wamefanikiwa kuchukua pointi 3. Ukiangalia msimu jana Young Africans walikosa pointi 3 ndo ambayo iliwafelisha kwenda robo finali, lakini msimu huu wamechukua pointi 3 za awali.
Kuna game alishinda nyumbani, husijui? Si alishinda game za nyumbani.
Mechi ya kwanza ndo inawapa confidence, tayari wameshashinda.
Mechi ya kwanza alifungwa na Hilal Omdurman, lakini mechi mbili za nyumbani zilizobakia alishinda.
Ndio.
Uongo? Yanga alishindwa kwenda robo finali msimu uliopita kwa sababu alikuwa na kiwango duni kwenye CAF Champions League. Alikuwa ni Yanga ya kawaida, wachezaji wake ni wa kawaida.
Na hizi ni mbwembwe tu, ni mvua za rasharasha. Yanga hana pa kwenda, aende wapi akaibishe taifa? Hana pa kwenda. Je, mnataka kulazimisha? Haendi kokote. Hata
Tunaweza kusema Young Africans wamewafundisha jinsi ya kucheza New Amaan Complex Zanzibar kwa kuwa mlishindwa kuondoka na kombe pale uwanja wa New Amaan.
Sisi hapa kati sisi ndio wa kwanza kucheza kimataifa bana, tukashinda. Tumecheza Stellenbosch tukashinda bao moja, kuona? Hukuona?
Walishafunga goli 6 pale dhidi ya CBE ya Ethiopia.
Unazungumzia Sinza Star changamka CBE, afu na wewe naye bwana. Kuwa serious, zungumzia timu zinazofahamika duniani. Unazungumzia CBE Ethiopia, hata Sinza Star ina unafuu. Unaona vizuri?
Dokta, ni kweli kile kinachosemwa Young Africans hivi sasa mpe Pacome afu mengine muachie Mungu kimeonekana leo?
Pacome nimemwona ni mchezaji wa daraja la kawaida. Na nitamshauri Mohamed Dewji Mo amchukue Pacome ili awe ni substitution ya Jean Charles Ahoua. Yaani Jean Charles Ahoua atakuwa anaanza msimu ujao, Pacome akishika viatu pale kwenye benchi dakika 70 atakuwa anaingia. Kwa hiyo nitaongea na Mohamed Dewji Mo, rais wa klabu ya Simba, aweze kumsajili Pacome awe mbadala, awe msaidizi wa Jean Charles Ahoua kwenye eneo namba 10. Ni mchezaji ambaye nimeona akikutana na mwalimu kama Dimitri Pantev, mmoja wa walimu bora sana barani Afrika, anaweza kumtengeneza akawa mchezaji bora zaidi hapa alipo.
Mohamed, Da Young Africans tayari wameshatangulia mguu mmoja, wana point 3. Wewe kesho timu yako inacheza naye inafungua mechi ya kwanza kwenye hatua ya makundi.
Ndio.
Unaizungumziaje mechi ya kesho?
Kesho tumejiandaa vizuri na Simba waje kwa wingi Benjamin Mkapa wakiwa wamenunua jezi original, jezi mpya za Jayrutty ambazo ni hizi hapa. Jezi mpya ndio hii hapa, chapa Jayrutty. Waje kwa wingi pale Benjamin Mkapa tukawafunge wa Angola bao 3 za kutosha. Kesho ndio kuna mpira. Yaani leo ilikuwa ni Championship, yani ligi daraja la kwanza. Kesho stage ya CAF Champions League, unaelewa? Simba Sports Club tukitafuta tiketi ya kufuzu kwa mara 8 mfululizo kwenye robo finali ya CAF. Kesho muje muone mpira wa Dimitri Pantev. Kesho muje muone Selemani Mwalimu Gomez. Mnaelewa vizuri? Kesho mje mtizame mchezaji Jonathan Sowah Black Lion. Kesho ndio kuna mpira. Sio mpira wa leo papatu papatu, refari sehemu yao akashinda. Kesho muje muone ambako watu washinda kihalali. Bini ni haki bini haki kesho. Umeelewa?
Sasa hii ya kuungaunga anayosema dokta.
Ya kuungaunga kivipi? Na wakati mpaka dakika hii nimefuzu group stage unbeaten, lakini pia naongoza michezo yangu mitatu ya NBC Premier League sijafungwa.
Hii Simba ambayo imefika group stage haijashinda kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Babu, hayo ni matokeo, lakini uwanja wa West nashinda. Nimempiga 3 Eswatini, Nsingizini pale Eswatini, lakini nimemfunga Gaborone kule kwao kwenye uwanja wake nyumbani. Unaona vizuri?
Yes.
Sisi ndio tunajua kucheza Benjamin Mkapa, ndio maana watoto wadogo wote wamekimbia Zanzibar, wamemwachia baba mwenye nyumba, mwenye funguo zake. Mtoto hawezi kukaa chumba cha watu wazima.
Dokta, tujamzungumzia Prince Dube.
Prince Dube Yanga wambuze, wamtoe kwa mkopo mpeleke EFFC. Na kama sio EF au atupatie Sinza Star Shamwajiri aweze kutusaidia kwa Ndondo Cup ya Shafi Dauda msimu ujao. Sinza Star anatusaidia. Kwa sababu goli gani?
Pengine goli la leo alofunga ni muhimu sana, ambalo limewapa alama 3 Young Africans.
Kuna goli pale kaka. Mchezaji yeye na golikipa anakosa. Goli ambayo hata usigero wangu mimi nyumbani anafunga ile goli. Prince Dube si miongoni mwa washambuliaji ambao sio ni washambuliaji wa kawaida, hawang'ati, ni washambuliaji ambao hawana kipya. Na niwaambie tu kwa za Cuba ambazo nimezipata msimu ujao Yanga anamtoa lisha dogo, Yanga anamtoa kwa mkopo. Wanataka kumpeleka hii timu iliyopanda timu gani?
Tiara.
TRA United ndio anampeleka Prince Mpumelelo Dube.
Dokta, na swali hapa. Una Pacome Zouzoua, una Girumugisha. Unaenda na nani binafsi?
Girimugisha. Wewe hujamuona Girimugisha jana anasumbua dunia. Anasumbua kijiji. Mchezaji ambaye ni inverted orthodox wing, mchezaji ambaye anaweza kutumia eneo la kushoto, flank ya kushoto na kulia, ku anticipate dribbling with speed with anticipation kuna maeneo ya wide. Huyo ndio Girimugisha. Angalia jana ambavyo kuna analambisha nyasi watu. Alafu mfananisha Pacome. Pacome anaingia mara 100 kwa Girimugisha.
Kawaburuza lakini Waarabu.
Nani?
Pacome Zouzoua, hujaona?
Pacome ni wa kawaida, nimekuambia taongea na Mohamed Dewji Mo amsajili aje kutusaidia kukaa benchi pale. Anaingia dakika 70 akichoka Jean Charles Ahoua.
Kwa mchezaji wa kawaida unamsajili.
Na msajili Pacome msimu ujao. Yes.
Sio hatari.
Ni wa kawaida. Hana watani wote Pacome. Pacome mchezaji wa kawaida. Of course angalia leo Yanga kwa wanacheza kwa pattern ya 4-4-2. Unazuri. Wanatawanyika nyuma, shape yao la ulinzi wanakuwa watano. Wakifungua wanakuwa wawili viungo katikati, Duke Abuya na Mudathir Yahya. Pembeni wanamtumia Max, wanamtumia Pacome Zouzoua, wanamtumia Celestine Okua kwenye kufungua mashambulizi. Katikati anakuwepo Max Nzengeli pia pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Yanga akitaka kushambulia lango lazima mpira mpelekee Pacome, kwa sababu ndio mtu pekee ambaye alikuwa na uwezo walau wa kuchezea mpira, ana uwezo walau wa kupiga pasi au wa kutengeneza mashambulio ambayo ni hatari. Kwa hiyo bila Pacome Yanga hawezi kucheza. Leo Yanga amecheza na watu wawili tu, Pacome na Celestine Okua. Ukiangalia uhai wao ndio ulikuwa hapo.
Yes, kwa Yanga ni watu wawili tu, Pacome na Ecua, wengine wote hamna kitu, viraza. Ni kama wanafunzi viraza.
Neno la mwisho Mo.
Kwa Yanga hii tusihitajie, ina feri na hapa ndio mwisho wake.